Nilisema watu wengi tumejifunga na maneno yetu, watu wengi tumekwamishwa na maneno yetu, watu wengi tumejiwekea mipaka na maneno yetu. Kumbuka, baada ya kuomba na kuondosha yale maneno, nini kilitokea? Rafiki mzuri wa maombi kapata tenda kiurahisi, kilaini kabisa. Sasa wewe una ndoto za kuwa mfanyabiashara, una ndoto za kufanya makuu, alafu una lile neno lako, mimi ni jeshi la mtu mmoja, mimi sisaidiki na mtu, mimi sitaki watu. Kwa hiyo kila mtu anapokusogelea anakusimamishiwa neno, mtu huyu amesema yeye ni jeshi la mtu mmoja, yeye ni jeshi la pekee. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo rafiki mzuri wa maombi, tumeona ya kwamba tuna muda tena wa kurudi kuendelea kuyakagua maneno yetu. Ni maneno gani unakuwa unajiambia? Unajiambia kwa sababu ya uchungu, huwa unajiambia kwa sababu ya matatizo, lakini ulimwengu wa roho hauangalii matatizo yako. Ulimwengu wa roho hauangalii mauchungu yako. Ulimwengu wa roho hauangalii umekwama kwa kiasi gani. Ulimwengu wa roho hauangalii wewe ni yatima, wewe ni mjane, wewe umedhulumiwa. Wanasikiliza nini kimetoka kwenye kinywa chako, nini kimeongeleka kwenye kinywa chako. Yaani rafiki mzuri wa maombi, mara nyingi huwaga nawaambia watu usipende kujionea huruma, kwa sababu ulimwengu wa roho haukuonei huruma. Usipende kujinyong'onyesha, yaani usipende ile watu wakataka kukusaidia sana, kwa sababu ulimwengu wa roho hauna kutazama hivyo. Unakutazama kama mtu uliye hai, unakutazama kama mtu mkamilifu, unakutazama kama mwanadamu unayepumua, unakusikiliza tu. Sasa okay, mimi ndio yule mwenye madeni, mimi ndio yule siyetakiwa, mimi ndio yule ambaye sipendwi, mimi ndio yule siwezi biashara. Yaani mimi kila ninachoshika kimekufa. Yaani mimi kama mfu, mimi kama miti, mimi kama, yaani yale maneno yanajiandika tu, yanatembea na wewe, yanatembea na wewe kila unapoenda, yanakutambulisha kila unapofika. Ni kama umepigwa muhuri, ni kama umepigwa chapa. Popote unapoingia wanaanza kukwambia rafiki mzuri wa maombi, si tunasemaga kuna mtu amefika hata hajaongea neno lolote, mtu wa watu wote mnaanza tu kumchukia, mnamchukia tu. Unaulizwa amekufanya nini, huna la kusema. Huyu mtu amekukosea wapi, huna la kusema. Maana yake ni nini? Huyu mtu alikuwa na shida na ile shida kaikubali, na ile shida inamtesa, imekaa kama alama, imekaa kama utambulisho. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tukimwangalia Petro, Petro alikuwa na Yesu, alitembea na Yesu, alikaa na Yesu. Kwa hiyo rafiki, alipokuwa na Yesu alikaa kama Yesu Yesu. Matatizo yalipotokea, Petro alienda kila alipopita walikuwa wanamwambia huyu naye alikuwa mmoja wao. Maana yake ni nini? Alijiambatanisha. Haleluya, haleluya. Rafiki, naomba leo tuisome tena Amosi 3:3. Leo nitafundisha hili somo lakini kwa mtindo wa kujibu ndoto za watu. Nitafundisha hili somo kwa mtindo wa kujibu ndoto za watu na maswali ya watu. Kwa hiyo leo ninaweza nikakaa hapa kwa muda mrefu kidogo. Kwa hiyo naomba ukamwalike rafiki yako yule ambaye anasemaga mimi naomba sijibiwagi, yule anayesema nimeomba sana swala la ndoa, ndoa haitokei, yule anayesema nimeomba sana kufunguliwa kupata watu sipati. Leo naomba mtumie linki, mwambie karibu, kuna kitu kidogo usikilize, maana mimi nikikusimulia utakuwa unielewi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Haleluya. Rafiki, naomba ufungue na mimi Amosi 3:3. Naomba ufungue na mimi Amosi 3:3. Kama umefika nipungie mkono. Amosi sura ya 3 mstari wa 3. Haleluya. Naomba kila mmoja leo asome hili neno. Najua unalijua sana kwa sababu ni neno ambalo huwa tunalitumia sana, umelisikia sana, linatumika sana, lakini leo naomba tusome kwa ufunuo wa kitofauti kidogo.
Amosi 3:3. Namsubiria mtu ambaye bado hajafungua. Amen, amen and amen. Haleluya. Wote sasa naona tuko pamoja. Amosi 3:3. Wote tumeipata. Amosi 3:3. Amosi sura ya 3 mstari wa 3. Bwana Yesu apewe sifa sana. Amosi 3 sura ya 3 inasema, je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana? Ni swali tunaulizwa. Je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana? Bwana Yesu apewe sifa sana. Rafiki mzuri wa maombi, kama unaandika naomba uandike hivi: patano la wazi au la siri. Somo letu linaitwa patano la wazi au la siri. Patano la wazi au la siri. Kichwa cha somo, patano la wazi au la siri. Bwana Yesu apewe sifa sana. Rafiki mzuri wa maombi, watu wengi sana tumejiingiza kwenye mapatano na watu mbalimbali pasipo kujua au kwa kujua au kwa kuhisi kwamba tumejiingiza. Na watu wengi sana tumejiingiza kwenye mapatano yasiyokuwa mazuri. Watu wengi sana tumejiingiza kwenye mapatano yanayotutesa mpaka leo. Watu wengi sana tumejiingiza kwenye mapatano ambayo yanatudai kututumikisha mpaka siku ya leo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Babu zetu, bibi zetu huko nyuma walikuwa wakiabudu miungu, walikuwa wakiabudu mizimu. Wakati wakienda kuabudu, wakatuambatanisha, wakatupatanisha na mizimu, wakatupatanisha na miungu, wakatupatanisha na kila aina ya dawa, uchawi, uganga wa kule walikokuwa wakikuabudu. Kwa nini walitufanyia hivyo? Kwa sababu ndiyo iliyokuwa imani yao kwa muda huo. Kwa nini walitutendea hayo? Walitutendea hayo kwa sababu wengi ndicho kilichokuwa tumaini lao au kimbilio lao kwa muda huo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ni sawasawa wewe leo, rafiki mzuri wa maombi, unamwabudu Mungu wa kweli, na unapotoa sadaka zako au unapoingia kwenye maombi yako au unapopata mafunuo, unawaambatanisha na watu wa familia yako, unawaambatanisha na watu wa kwako, unasema mpaka kizazi changu chote watamwabudu Mungu wa kweli. Na ndivyo walivyokuwa wakifanya wazazi wetu, na ndivyo walivyokuwa wakifanya ndugu zetu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini mapatano yale ndiyo yamegeuka kuwa teso mpaka leo kwenye maisha yetu, kwenye ukuaji wetu, kwenye kuzaa kwetu, kwenye uchumi wetu, kwenye afya zetu. Yale mapatano yamekuwa teso kwenye maisha yetu. Yale mapatano yamekuwa sintofahamu kwenye maisha yetu. Yale mapatano yamekuwa ni kama pingu au tuseme minyororo ambayo inatuzuilia sisi kupiga hatua, sisi kuongezeka. Rafiki mzuri wa maombi, Amosi 3:3 anatuuliza, watu wasipopatana, watu wawili wasipopatana wanaweza kutembea njia moja? Kwa hiyo mara nyingi sana kunaanza kupatana kwanza, alafu ndiko kunaelekea kutembea kwa pamoja. Hata kwenye mahusiano tu haya ya kijamii ya kikawaida, hamwezi kwanza kutembea pasipokuwa na patano. Ni lazima kwanza mnapatana, baada ya kupatana ndipo mnapoanza kutembea katika umoja au mamoja. Watu wengi sana tunateswa na mapatano ya siri au ya waziwazi. Watu wengi sana, nasema kwa sauti kubwa kabisa, rafiki mzuri wa maombi, watu wengi sana tunateswa na mapatano na tunateswa na mapatano ya siri au ya wazi. Wengi tumejiingiza kwenye mapatano ambayo kiukweli kabisa hatukustahili kwenda huko. Wengi tumejipeleka kwenye mapatano ambayo hatukustahili kukaa huko, lakini kwa sababu ya ubinadamu wetu, kwa sababu ya hisia tulizozibeba, kwa sababu ya mambo ya kijamii, kwa sababu ya vitu kadha wa kadha kwenye maisha, tumejikuta tumejiambatanisha na mapatano yasiyokuwa na uhalali. Tumejiambatanisha na mapatano yanayotesa dakika zetu, majira yetu, masaa yetu, kuzaa kwetu, kuongezeka kwetu. Tunateswa na yale mapatano. Bwana Yesu apewe sifa sana. Wengi tumejiambatanisha na watu waliobeba visivyobebeka. Wengi tumejiambatanisha na watu waliobeba visivyobebeka. Kuna mtu hapo alipo, yeye anatumikia mizimu, Yeye anatumikia waganga kwa siri na wewe hujui, na ni rafiki yako. Kila siku anapokwenda kule anafanya vya kufanya, anapewa maelekezo, yamkini hii kapike, hii kaoge, hii kaoshe nyumba yako, na huyu mtu ni rafiki yako. Wewe kila siku kiguna njia kwa huyu rafiki, kila siku kiguna njia kwa huyu rafiki, nini unaenda kufanya pale? Unashangaa kupitia vyakula anavyopika, kupitia ule uwepo, kupitia ule upendo ambao mnapendana, unashangaa umeingia patano la siri na mtu pasipo kujua. Kwa hiyo huyu mtu anakuwa ni teso kwenye maisha yako isivyokuwa kawaida. Yeye ndo anakuamlia, yeye ndo yani yeye ndo kama ameshika ufunguo wa maisha yako. Kuna watu tuna marafiki au marafiki akisema tu wewe, unakuwa kama umechanganyikiwa, kama umechanganyikiwa, yani unakimbia. Kuna mtu unaweza ukakaa naye ukashangaa, kapigiwa simu, unamuuliza huyu aliyekupigia simu nani? Rafiki yangu. Mbona unachanganyikiwa kiasi hicho? Hamna, yani wewe tu hujui urafiki wetu, yani urafiki wetu. Una patano la siri, umegeuzwa kuwa mtumwa kwenye maisha huyo mtu, umegeuzwa kuwa mtumwa kwenye maisha huyo mtu, anakupeleka anavyojisikia. Kwa sababu gani? Kuna patano la siri, aidha lilipitia vinywaji, lilipitia upendo, lilipitia sadaka, lilipitia nguo, lilipitia hisia, ikakudaka. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kama mtandao unakusumbua, ama linki, kuna linki nyingi sana, zingine hazina hata watu, ama linki, amia linki nyingine. Haleluya, rafiki mzuri wa maombi. Kuna watu tumejiingiza kwenye mahusiano. Hayo mahusiano ulivyoingia, yani kabla hujaingia kwenye hayo mahusiano hujaweka miguu yako yote miwili. Ulipoweka mguu mmoja tu, Roho Mtakatifu alikushtua. Mungu alikushtua. Mungu wetu amejaa huruma sana. Mungu wetu amejaa upendo sana. Kuna vitu amani kuona tunavipitia. Unavyojiingiza tu mguu wa kwanza kwenye yale mahusiano, roho, ndoto inakujilia. Ndoto inakujilia. Unaambiwa kabisa, unaona kabisa huyo kijana anakukimbiza isivyokuwa kawaida, tena ameshika panga, anakukimbiza, anakukimbiza. Lakini sasa kwa sababu ya upendo, kwa sababu tumefunikwa na kile kitu kinachoitwa nakupenda, unashangaa umemuota kabisa anakukimbiza, na bado kesho unaenda kumkubalia, na bado kesho unaenda kujiweka kwenye maisha ya huyo mtu, lakini umeshaambiwa huyu mtu sio, huyu mtu sio rafiki mzuri wa maombi. Watu wengi wanatumikishwa isivyokuwa kawaida kwa kutojua, kwa sababu wengi kwenye maisha tuliyopo tunatembea katika ulimwengu wa mwili, hatuoperate katika ulimwengu wa roho. Ni watu wachache sana wanayazingatia maisha yao katika ulimwengu wa roho. Kuna mtu yani mpaka anapata ule uharibifu wa mwisho kabisa ndo anashtuka, yani anasema nilipopata huyu rafiki ndo nimepata haya matatizo yote, nilipopata huyu mpenzi ndo nimeanguka kibiashara, nimeanguka kimaisha, nimeanguka kwenye kila kitu. Yani hapo ndo ameisha, amefika mwisho, ndo anashtuka. Lakini mwanzoni Mungu anajitahidi, mwanangu, hapa sio, hapa sio, ondoka, hapa sio. Unaota ndoto za kila namna. Kuna mtu alimtumia ndoto rafiki yake anamrushia manyoka, rafiki anayemwita rafiki anarusha manyoka. Tena yeye anasemaje? Ananiambia, mtumishi, yani huyu rafiki yangu anatumika tu, yani watu wanatumia sura yake wanatumia sura yake. Sawa kabisa, sawa mpendwa. Unaona mtu kabisa anakurushia manyoka, hata kama ametumika sura yake, unatakiwa urudi hatua tatu. Kwa nini rafiki yangu ametumia sura yake? Kuna shida hapa, kuna shida, kuna shida. Roho wa Bwana niambie zaidi, niambie zaidi, kuna nini hapa? Kuna kitu gani hapa? Utakuta Mungu anakwambia kuna patano la siri. Huyu mtu anataka kukupatanisha na vitu visivyokuwa sahihi. Huyu mtu anataka kukuingiza kwenye madhabahu isiyo sahihi. Huyu mtu ana vifungo vyake. Ukiambatana naye umeisha, ukiambatana naye tu umekufa. Lakini bado kuna mtu unaota rafiki yako kila unapokwenda ni kama anakuweka nyuma, anakurudisha nyuma. Yaani kila unapopiga hatua rafiki yako anakuvuta kwa nyuma, lakini bado kesho tena utaenda kwa huyo rafiki. Unaenda kufanya nini? Mapatano ya siri. Yamkini huyu rafiki ameshakuwahi.
Kuna watu wengi sana wanapokuja kwenye maisha yetu wanakuwa wameshatupima, wameshaangalia una nyota gani, una nguvu gani, unavutia kwenye nini, unaweza ukamsaidia kwenye nini. Lakini kwa sababu wewe rafiki, maisha yako yanaenda kikawaida, wewe unachukulia kila mtu amekuja kwenye maisha yako kwa bahati mbaya. Ni uongo, ni uongo. Kila mtu anakuja kwenye maisha yako, kuna sababu imemleta hapo, kuna kitu kimemleta hapo. Na sasa kwa sababu wewe uchukulii maisha yako serious, unaona kila kitu ni kawaida, unashangaa rafiki yako yeye anakuletea zawadi, wewe hujawahi kumpa zawadi hata siku moja. Ye kila siku anakupa tu, na wewe tena unasema yani rafiki yangu ana upendo, yani huyu mtu ni ana upendo kweli kweli. Kumbe mwenzako anajua anachokifanya, anajua. Wewe unashangaa umepata rafiki ana spendi hela na wewe mpaka unasema hii ni upendo au? Kumbe nyuma ya kuna tatizo, kuna shida. Bwana Yesu apewe sifa sana. Unapatana na nani katika ulimwengu wa roho? Watu wengi tumekwama, tumewekwa kwenye mapatano yanayotuchelewesha usiku na mchana. Kuna mtu uliingia kwenye mahusiano, umepatana na huyo kaka, sitaolewa, sitakuwa na mtu mwingine zaidi yako. Kwa heri, kwa heri, yani mimi ni wewe ni wewe, mimi ni wewe ni umejimaliza. Umeongea maneno yote. Dakika mbili mbele mmeachana, unashangaa kila unapoingia kwenye mahusiano mapya aukai. Kila unaposogea kwenye uhusiano jipya aukai. Na watu wengi tunapokuwa kwenye mahusiano tunajisahau. Kuna watu tunaweka maagano hadi ya damu. Kuna watu tunalala na hao wanaume wakati tuko kwenye siku zetu. Unajiingiza kwenye maagano ambayo yatakusumbua milele na milele. Ndio maana kila siku unaingia kwenye penzi jipya, kesho limeisha. Unaingia kwenye uhusiano jipya, kesho limeisha. Unakaa na mtu dakika mbili, dakika ya tatu hakutaki. Kaa uchunguze, ni mapatano gani umewahi kuyaingia? Ni mapatano gani umewahi kukubaliana na mtu katika lango la mahusiano? Ni mapatano gani umewahi kupatana nayo kwenye lango la ndoa? Kuna watu tunateseka kwenye ndoa, lakini kiukweli kuna watu tuliwahi kupatana nao nyuma. Mimi sitaolewa na mwingine zaidi yako, wewe ndio baba watoto. Wengine tulitengeneza hadi majina ya watoto, hamjazaa lakini tayari mnajiita kabisa na hayo majina, baba naniu, baba B. Rafiki, mmeumba kitu kipo kwenye ulimwengu wa roho mpaka leo, mmekitengeneza kitu kwenye ulimwengu wa roho mpaka leo, auvuki. Kwa sababu gani? Kuna kitu kinasema huyu mtu ana patano na mimi, huyu mtu ana patano la siri, huyu mtu ana patano, aendi sehemu, avuki mtu huyu, asogei, apige hatua. Unaomba maombi yote, unamaliza, unavunja kila kitu lakini unasahau kuna kitu kinaitwa patano. Kwa kinywa ulikiri. Watu wengi tunapokwenda kuyaomba haya maombi ya kujitoa kwenye hayo mavifungo, uwaga tunaenda kana kwamba hatukukosea. Wengi tunaendaka kuomba yani kama wale watu tulioachana nao ndio wana matatizo, lakini hatukumbuki ya kwamba na sisi tulipatana nao, tulikiri kwa vinywa vyetu, tulikubaliana kwa mioyo kwamba mimi ni wako, wewe ni wangu. Kwa hiyo unapokwenda kuomba, hakikisha kwanza unatoka kwenye hili patano. Kumbuka ulitamka kitu, kumbuka ulisema kitu, kumbuka ulifanya kitu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa usianze tu navunja haya mahusiano, usivunje kwanza, toka kwenye hili patano ndio uvunje. Toka kwenye hayo mapatano ndio uvunje. Wengine tumefanya mapatano ya vyakula. Kuna mtu anatafuna chakula, akimaliza kutafuna anakupa na wewe utafune. Umejiingiza kwenye agano pasipo wewe kujua. Wewe unasema ni kawaida. Kuna watu tumevaliana nao nguo, tunaona ni kawaida, lakini nguo ni nafsi ya mtu iliyo hai. Nguo ya mtu inamwakilisha mtu. Umevaa nguo za watu, umejiambatanisha na watu, umejipatanisha na watu. Kwa hiyo kila unapopiga hatua ni giza. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tarudi kwa Petro. Petro alipatana na Yesu, na ndio maana hata alipomkana Yesu mara tatu bado wakamwambia Petro, hata kuongea kwako ni kama yeye, hata kutembea kwako ni kama yeye. Kwa nini Petro alitazamika hivyo?
Kwa sababu ni ulimwengu wa roho ulikuwa unamkumbusha Petro, ulipatana na Yesu, ulikubaliana na Yesu, uliambatana na Yesu, wewe una patano na Yesu. Hili patano ndilo linalokuongelea, hili patano ndilo linalokusemea wewe, hata ukane vipi, una patano. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ndio hapo watu wengi sana tunasema tumemaliza maombi yote, hakuna majibu. Hapana, hapana rafiki, kuna mapatano tuliyafanya. Kuna watu tumefanya mapatano na umaskini, kuna watu tumefanya mapatano na magonjwa, kuna watu tumefanya mapatano na kila roho chafu tumefanya nazo mapatano. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kuna mtu kabla hujaingia kwenye mahusiano unashangaa huyo mtu amekusalimia tu, usiku kucha umetembelewa na majini mahaba, usiku kucha majini mahaba yanakutembelea tu, mara yanakukimbiza, mara yanataka kukufanya vibaya. Hiyo yote ni kengele, unaambiwa ndugu, hakuko salama huko unakoenda, lakini wewe bado huyo. Wale wanawake wa maombi, haleluya. Wamama wa maombi, haleluya. Anakwambia nitaomba, nitapambana, kijana atakaa sawa. Wewe unapambania wapi? Unapambania wapi, rafiki mzuri wa maombi? Haleluya, haleluya rafiki, haleluya rafiki. Tujiondoshe kwenye hayo mapatano, hayo mapatano tulioingia waziwazi. Kuna watu tumeingia mapatano kwenye kazi tulizoajiriwa. Umeingia kwenye ofisi ya watu kwa kujua au kwa kuto kujua, kuna patano umeliingia pale, unashangaa pesa haikai. Yaani unapata huo mshahara lakini hujawahi kufanya chochote hapo kazini. Una miaka 7 8 umetuliaga tu, vipi maendeleo? Hauelewi. Patano ya pale kuna mapatano umake. Kuna ofisi zingine wana mapatano ya kwamba huyu ni mtumwa atatutumikia daima. Sasa umeshaonekana kama wewe ni mtumwa, nini kinachofuatia rafiki mzuri wa maombi? Pesa yako haikai, vitu vyako havikai. Ni nani umepatana naye? Ni nani unaambatana naye? Kuna mtu toka ulipoanza kuambatana na huyo mtu, hela kwako wewe ndio basi. Watu walikuwa wanakupenda hawakupendi tena. Watu walikuwa wanakusikiliza hawakusikilizi tena. Watu walikuwa wanakukubali hawakukubali tena. Umepatana na nani katika ulimwengu wa roho? Mwangalie Ibrahimu. Ibrahimu alipatana na Lutu, lakini mpaka Mungu aliingilia kati, kwa sababu alijua huyu Lutu atamchelewesha huyu, huyu Lutu atamchelewesha Ibrahim kwenda kwenye hatua zake. Mungu alitengeneza hadi ugomvi, tukaona wafugaji wale wafanyakazi wafugaji wakapita kwenye ugomvi ili tu huyu mtu atengane na huyu, kwa sababu Mungu alimuhurumia Ibrahim. Aliona kabisa Lutu anamchelewesha mwenzie, Lutu huyu hatomfanya mwenzie astawi kama ninavyotaka. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sio kila mtu wa kuambatana naye, sio kila mtu wa kupatana naye, hata kama ananena mpaka, yani ananena mpaka anazimia. Sio kila mtu wa kuambatana naye. Kuna watu wamebeba shida, kuna watu wamebeba maroho, lakini na anajijua. Kuna watu wanajijua kabisa, amebeba nguvu za kitofauti, lakini hana huruma. Binadamu hawana huruma rafiki, binadamu hawana huruma. Anajua kabisa aliyoyabeba na bado anataka kuambatana na wewe, akutia giza tu, bado anataka kufatana na wewe, bado anataka awe rafiki yako, bado anataka wote mwe mnazurura wote. Unashangaa kila mnakokwenda giza limewatawala, giza limewatawala. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sio kila mtu wa kupatana naye na kuambatana naye, sio kila mtu ni wa kufunga naye agano. Hata kama ni ndugu yako, kuna taimu pima, pima, pima rafiki, huyu unaenda naye mpaka wapi? Huyu tunasogezana mpaka wapi? Wapi tunaenda? Hatua gani tunapiga hapa? Hamna kinachoeleweka zaidi tu ya kuambatana na kupeana maroho yasiyoeleweka. Weka chini huyo mtu, kwa sababu rafiki mzuri wa maombi, kila siku niko hapa nakwambia, kuna watu wakipewa nafasi ya kukuchagua hawakuchagui ng'o. Kuna watu mtu apewe nafasi, Mungu ampe nafasi, alafu Tanzania atakuchagua, hakuchagui. Utabaki unashangaa, he, ni huyu ndugu yangu, ni huyu rafiki yangu, hakuchagui, hakutaji kwenye chumba cha fursa. Sasa wewe unaogopa, unaogopa nini rafiki? Rafiki mzuri wa maombi, unaogopa nini? Kaa chuja. Umeambatana na nani? Umeambatanishwa na nani? Katika ulimwengu gani?
Oho, haleluya. Kuna mtu anauliza hadi ndugu wa damu. Inaonekana rafiki yetu wewe, ndugu zako wa damu mna nani, mnaongea vizuri. Takuwa mnaongea vizuri sana. Rafiki, hadi ndugu wa damu kuna chenga zinatokea, inabidi useme hapa imetosha. Lutu na Ibrahimu walikuwa ni ndugu wa damu, sio kama walikuwa majirani. Usisahau wale walikuwa ni ndugu, ni mtoto wa kaka, ni mtoto, yani ni damu yake. Lakini kwa ufupi, ili maisha yaendelee, kuna watu inabidi wasogee. Ehe, ili maisha yawe maisha. Rafiki mzuri wa maombi, hatugombani. Unajua, unisikilize vizuri, hatuendi kugombana na watu, ila tunaenda kuchora mipaka na watu. Hatuendi kupigana, hatuendi kwenye vita, ila tunaenda kuchora mipaka. Mipaka ile mipaka ile inatakiwa ichorwe, inatakiwa ichorwe. Kuna ndugu zetu uwaga, nasemaga huu mfano sasa. Kuna ndugu zetu uwaga walienda Ulaya, wale wakina ba mdogo, wakina mjomba. Zamani tulikuwa hatuwaelewi, yaani mjomba jamani, yaani mjomba kama amekimbia familia, lakini sasa hivi tunawaelewa. Kwa nini wajomba zetu waliondokaga kwenye koo zao? Kwa nini ndugu zetu wengine waliondoka kwenye ukoo? Walipima, wakachuja, wakaona tukiendelea na haya mapatano, tukiendelea kuvutana kwa namna hii, tukiendelea kuyaendekeza haya, hatutoboi, hatutoboi, hatutoboi. Wakasema imetosha, wakasema imetosha, ngoja tuende mbele. Bwana Yesu apewe sifa sana. Unaambatana na nani? Kuna watu yeye ana matatizo na anajijua na matatizo na achukulii serious. Kuna mtu anajua kabisa, mimi nateswa na uchawi usivyokuwa kawaida, mimi nateswa na nguvu za kipepo zisizokuwa za kawaida, mimi nateswa na majini baba isivyokuwa kawaida, na achukulii serious mwenzio. Achukulii serious, yani anaona tu kawaida, yani unaona kabisa huyu ana shida na shida hizi zinaambukiza, lakini wenzako anaona kawaida. Utaendelea kuambatana na huyo mtu rafiki? Labda kama umechagua kuchelewa, kama umechagua kuchelewa sawa, lakini kama umechagua kuyaona ya mbele zaidi, inatakiwa ufanye maamuzi magumu. Hata Yesu kuna ndugu zake, kuna muda alikuwa anawakimbia, mama yake na kaka zake walimfuata, akawaambiaje? Ndugu zangu ni kina nani? Kwa hiyo rafiki mzuri wa maombi, sio kila kitu ni cha kung'ang'ana, sio kila kitu ni cha kung'ang'ania. Pima, pima, pima. Hatujasema ukagombane na watu, ila tumesema angalia unachojiambatanisha nacho, angalia unachofanya nacho patano, patano la siri au la wazi. Kaa na uchuje, yaonee huruma maisha yako, yaonee huruma maisha yako. Hakuna mtu atayaonea huruma maisha yako kama wewe. Hakuna mtu atakuonea huruma kama wewe. Leo unateseka na umaskini, lakini kuna watu wanakula. Yule aliyekula atakukumbuka wewe unayeteseka na njaa? Hapana, hawezi kukukumbuka rafiki, ila wewe ndio unajua maumivu ya njaa, ila wewe ndio unajua dhiki manake nini. Wewe ndio unajua mziki wa madeni ukoje, lakini kuna mtu amerelax anakukumbuka. Kwa hiyo rafiki, angalia unaambatana na nini na nani, mnaelekea wapi, unataka kuvuka kwa kiasi gani. Kuna mtu kwenye maisha yake yeye hajachagua kuvuka kwa spidi ulioibeba wewe. Yeye yani yeye taratibu, mwendo wa taratibu, anataka tu taratibu. Sasa wewe ukijiangalia umechelewa sana, ukijiangalia wewe kabisa unajiona mimi nimechelewa vya kutosha, naomba spidi ya kiungu isiyokuwa ya kawaida. Mungu niwezeshe, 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 kama vile Paulo. Tunamwangalia Paulo. Paulo alikuwa muuaji, alikuwa akiitwa Sauli, alikuwa muuaji, lakini alipoamua kupatana na Mungu, alipofanya patano na Mungu, tunaona ni nani aliyeandika Agano Jipya kwa wingi kama sio Paulo? Alichagua akasema, ni kweli nilikuwa muuaji, ni kweli nimejichelewesha kwenye uuaji, mimi nimeitwa kumtumikia Mungu, lakini nimechelewa vya kutosha. Sasa nakamata nafasi yangu, sitayumba, sitayumbishwa, mimi ni mbele. Tunaona alivyopatana na Mungu, nini kilitokea? Alifanya maajabu Paulo. Rafiki mzuri wa maombi, rafiki mzuri wa maombi, kagua maisha yako. Uzuri wa Mungu hajawahi kutuacha bure. Uzuri wa Mungu hajawahi kutunyamazia. Kila tunapotaka kujiingiza, anatupaga ndoto, Anatupaga maonyo. Kuna watu tumeonywa mapema kabisa. Unataka kuingia kwenye jambo, kuna mtu anakwambia hapana, usiingie kwenye hilo jambo, usifanye hilo jambo, lakini wewe sasa, we huyu mbona kama ananichelewesha, huyu mbona kama ananizuilia vile, lakini kumbe Mungu tayari ameshamsemesha, usipenye hapo, usijiingize huko, usisogelee huko. Kuna patano utaingia litakutesa, kwa sababu wengi wanatuingiza kwenye mapatano ya mateso, wengi wanatuingiza kwenye mapatano ya kutukandamiza, wengi wanatuingiza kwenye mapatano ya kututumikisha. Kuna watu tunatumikishwa isivyokuwa kawaida, na ndio maana kila ukilala ndoto zako wewe ni umebeba mizigo, umekimbia na mizigo, umeondoka na mizigo. Yani wewe kazi tu hapo, yani wewe ni ekaeka kwenye ndoto, ni ekaeka, mara umeenda kusafisha watoto. Bwana Yesu apewe sifa sana. Rafiki yangu mmoja alinisimulia, anasema ye mwezi mzima alikuwa anajiotaga yuko kwenye nyumba ya Azali, ehe, anawaosha wale watoto. Anakwambia mwezi mzima ndio ndoto pekee anayoiota. Maana yake nini? Kuna patano lilimpelekea kuingia mpaka kwenye yale mapatano ya wale watu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Watu wanateswa, watu wanateseka, watu wanateswa, watu wanateseka. Kama hujateseka au hujateswa na kitu kinaitwa mapatano, huwezi kuelewa, na unaweza kusema hivi haya yapo? Yaani nyie, kuna watu wana roho ngumu, hadi ndugu tunaambiwa tuwaweke pembeni. Kama hujawahi kuteseka, huwezi kunielewa. Haleluya, rafiki mzuri wa maombi. Haleluya, rafiki mzuri wa maombi. Mateso, kuteswa na mapatano. Tunakumbushwa watu wawili hawawezi kutembea njia moja pasipo kupatana. Tulianza kupatana kwenye urafiki, tulianza kupatana kwenye maisha, tulianza kupatana kwenye biashara, tulianza kupatana kwenye mapendo, ikapelekea sisi kuingizwa kwenye mapatano ya siri au ya wazi, na mpaka leo tunateswa, na mpaka leo tunateseka. Rafiki mzuri wa maombi, kwa uchache huu, kwa maneno haya, anza kukagua una patano gani ambalo umewahi kulifanya. Una patano gani ambalo umewahi kulifanya kwa wazi au kwa siri? Kuna patano gani ambalo unalikumbuka kabisa, sema kwa kweli hili patano nimewahi kulifanya kwa kinywa changu, kwa akili zangu timamu, nimewahi kulifanya hili patano. E Mungu, na unisaidie, unitoe kwenye haya mapatano. Damu ya Yesu na ikafanye vita mbadala wangu leo. Damu ya Yesu na ikanitoe kwenye hayo mapatano, kila patano la siri au la wazi, damu ya Yesu na ikanitoe. Kuna wengine tumeingizwa kwenye mapatano. Kuna watu tukifiwa uwaga yale maji ya wakishamuoshea yule mtu, familia mtakuta mnaitwa, mnaambiwa nawa usoni ili mtu asiwasumbue, mnanawa. Wengine ni kamba zile za kwenye nguo ya yule mtu zinatolewa, mnafungwa kwenye mikono, mnaingizwa kwenye patano la yule mtu. Unashangaa shida za yule mtu unaambatana nazo wewe, yaani wewe ndio unaambatana nazo. Alikuwa na madeni na wewe ghafla umeanza kuwa na madeni. Alikuwa akai akatulia na wewe ghafla unaanza kuto kutulia. Ukai ukapoa, ukai ukapoa. Kuna watu mmeingia kwenye madeni, hata tukikaa sasa hivi tukianza kukuuliza uliingiaje kwenye madeni, kwa mtu anakwambia nilianza, kuna rafiki yangu alinipeleka kikoba. Nilivyofika tu kikoba, yani ndio maisha yakaanza kuharibikia pale. Ulipoenda kikoba, ulimshirikisha Mungu? Ulivyokwenda kwenye hiyo mikopo, uliongea na Mungu kweli? Kwa sababu kuna watu kwenye hivyo vikoba, kwenye hivyo hayo mambo sio ya hela, ndio wametuweka kutuwekea mapatano huko, tunaenda kujifunga na mapatano ya umaskini. Yaani wewe kazi yako ni kuwatafutia wao hela tu, yaani kila hela unaoipata ni unaenda tu kulipa, unaenda tu kulipa, unaenda tu kulipa. Ni kweli hela ulichukua, na tunakuuliza ile hela uliochukua ulifanyia nini? We mwenyewe ukumbuke. Hata viatu ukumbuki kama ulinunua, ukumbuki kabisa, yaani ukumbuki, lakini hela ulipewa. Na kweli tukikuuliza hela ulipewa, ndio nilipewa. Ulichukua? Nilichukua kweli. Umefanyia nini? Sijui. Mapatano. Rafiki, watu wanaishi kimkakati. Ni wewe tu hujachagua kuishi kimkakati.
Lakini watu wanaishi kimkakati isivyokuwa kawaida. Watu wamekaa kimkakati isivyokuwa kawaida, kwa sababu wanajua wanachokitaka. Zamani ilikuwa utumwa ni ile tunachukuliwa tunapelekwa kwa Farao huko tunatumikishwa we. Sasa hivi utumwa huko rohoni, huko rohoni ndo tunateseka huko. Huko rohoni ndo tunateswa, tunateseka. Yaani kuna vitu vinakuja kama vitu vyema, ukiviangalia vinavutia isivyokuwa kawaida. Yaani ukiangalia unasema mbona hili jambo jema kabisa, lakini kumbe kuna patano hapa linataka likuchukue na ukateswe na ukateseke. Kuna watu tumeingia mapatano na hospitali. Ulienda hospitali auumwi hivyo, yani tu ukasema ngoja tu nikafanye check up, kuisha habari yako. Yaani ulivyofika tu pale ushaanza kuambiwa tunaona dalili za kisukari, tunaona sijui, yani tunaona mbona kama kuna vidalili vya kansa, njoo tena kesho sijui upime kipimo gani, njoo tena. Yaani wewe ulivyokanyagaga tu hospitali ndo kuna patano la magonjwa likaibuka, na uelewagi mpaka leo hicho kisukari ulikitoa wapi? Ghafla tu kisukari, kisukari ndo kisukari mpaka leo. Mapatano ya siri wanakupatanisha huko, unashangaa wewe ndo mtumwa wa hiyo hospitali. Alafu sasa kila tukikwambia badilisha hata hospitali, angalia ulivyokuwa mbishi. Na watu wengi sana tuliobanwa kwenye mapatano waga ni wabishi isivyokuwa kawaida. Kwa sababu gani? Lile patano linakuwa linakuhubiria waongo hao, waongo hao, au waongo, waongo, hamna shida kama hiyo. Hata kuna mtu huko hapa unanisikiliza, lakini masikioni kwako yani unahubiriwa vitu vingine tofauti. Yaani unahubirika hamna kitu kama hicho, ukishakombolewa na damu imeisha hiyo, ukishawekwa kwenye damu imeisha. Yaani unahubiriwa. Ndo kazi ya patano, kukuchelewesha, kukupa picha zisizostahili, kukuonyesha picha za tofauti. Na kazi ya patano jingine rafiki ni kukuonyesha ya kwamba umemaliza maombi, ni kukuonyesha umemaliza maombi. Yaani unakaa, mimi kuna maombi gani sijaomba? Yaani yote nimeomba. Kama haya ya mahusiano, nimetoa sadaka za kujigaragaza, nimetoa sadaka za kujificha, nimetoa sadaka za waziwazi, nimechinja. Yaani ataongea maneno yote, lakini ukisikiliza unajua, kuna patano hapa, kuna patano hapa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ng'oka kwenye hayo mapatano, jing'oe kwenye hayo mapatano, jitoe kwenye hayo mapatano. Ni mapatano ya nini umewahi kuingia? Umepatana na nani kwenye nini? Nitakufa na wewe milele. Yule nitakufa na wewe milele yuko wapi sasa? Yule utakufa naye milele kakuacha mwenzako huko kaoa na vitoto vyake huko, wewe sasa ndo tuko kwenye mapatano ya siri, katulia kimya. Alafu mara nyingi sana kwenye mahusiano sisi wanawake ndo tunajimalizaga. Yaani unaonaga wakaka wanakwepa kwepa kweli, yaani ukimkuta mkaka analopoka lopoka kuna shida, ila wakaka ni wajanja. Yaani ni kama wanakuwaga wamepewa hii elimu mapema, ni kama wamewekagwa chini, yaani wameambiwa kabisa punguza, kuna maneno ya kuongea, kuna maneno ya kunyamaza. Sisi sasa yani mimi ndio mamtu, mimi ndio mamtu, mimi ndio mamtu mwenyewe. Dada unapigana, ukiona meseji usharuka na hiyo namba, ukiona sijui nini, yani tayari kama mama yake unasimama kwenye kazi. Nakwambia leo jitoe kwenye hilo patano. Kila patano uliojiingiza kama mlezi wa mtu, jitoe kwenye huo ulezi, toka kwenye huo. Mimi ndio mama yake. Wewe sio mama yake, ndio unateswa na hilo patano la umama, unang'ang'ana. Kuna watu ni wadogo, lakini unakutana nao unakutana na watu barabarani wanakwambia shikamo. Yaani kuna wengine ni wadogo kwako, bado wanakwambia shikamo dada. Hiyo unaishia tu marahaba marahaba. Patano la kujifanya mama wa mtu. Ulimwengu wa roho unatambulika kama mama wa mtu. Toka kwenye huo umama, wewe bado hujapewa hiyo nafasi, bado rudi huku. Mungu atakupeleka kwa wakati, Mungu atakuketisha kwa wakati. Umejipeleka mbele sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Patano, umeingia patano na wazee, wewe unashangaa tu, ni wazee wazee wazee, kila hatua wazee, kila ukienda wazee, kila wazee.
Patano. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kuna watu wengine tunasemaga, yani mimi maisha tu ni yao ya kawaida. Mimi unadhania nina shida? Maisha tu yao ya kawaida. Unajiwekea mapatano yasiokuwa mazuri. Maisha yawe ya kawaida yapi? Mungu mwenyewe hakuoni kwenye ukawaida. Kwani wewe unautaka ukawaida? Yaani mi kawaida tu. Yaani haya acha tu iwe kawaida kawaida. Umeingia kwenye mapatano ya ukawaida, kila kitu ni kawaida. Watu wakikuonyesha ukawaida unakasirika. Sasa unakasirikaga nini rafiki yangu mzuri? Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nimejibu ndoto baadhi za watu hapo. Yaani nilikuwa natamani leo nijibu ndoto za watu wengi sana. Kisema ndoto za watu wengi zimekaa kiukakasi sana. Lakini nakukumbusha, hakuna mtu ambaye hakupewa kengele alipokuwa akiingia kwenye patano. Hakuna. Wengi tulipewa makengele. Kiki, kuna hatari, kuna hatari. Lakini wengi tuliweka masikio yetu pamba. Tukasema Baba, hatutaki kusikia, ngoja sisi tukajipambanie. Sisi ni waombaji sana. Na uzuri wa Mungu hapendagi kubishana. Mungu anakuacha kwanza, nenda mwanangu, nenda, nenda. Unaenda ukichapika unarudi. Sasa Baba, tukae kimkakati, anakwambia haya sawa, tunaanzia wapi? Haleluya, rafiki mzuri wa maombi. Haleluya, rafiki mzuri wa maombi. Jiambie kila patano la siri la wazi, leo ninaondoka kwenye hayo mapatano. Leo ninatoka kwenye hayo mapatano. Leo ninaondosha, yani damu ya Yesu leo nitoe patano lolote la kujichelewesha, patano lolote ambalo nimejichelewesha miaka na miaka. Baba, leo ukaniondoshe kwenye hilo patano, ukanitoe kwenye hilo patano. Patano lolote, iwe ni madhabahu za nyumbani, iwe ni madhabahu za siri, iwe ni madhabahu za wazi ambazo nimepatana nazo pasi kujua, leo ninatoka kwenye hayo mapatano. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kuna mtu kauliza nguo za mitumba. Ndio mama nyingi sana hata hizi nguo za mitumba rafiki, kama Mungu amekusaidia, hebu kidogo zipumzishe. Kama Mungu ameshakuvusha kwenye yako kalevo, hebu achana nazo, endelea na mambo mengine. Lakini kama bado tunaendelea kumwamini Mungu, ukipata kamtumba kako, kabla hujaanza kukatia mwilini, hebu omba. Omba, jifunze kuombea nguo zako. Hata hizi tunazonunua madukani, jifunze kuombea nguo, kwa sababu siku hizi maduka mengi nguo unaenda imejaribishwa mama, imejaribishwa na huyu, imejaribishwa na yule, kikwapa so kikwapa, yani uelewi hii nguo mpya ya zamani. Jifunze kuombea chochote unachokinunua, jifunze kukiombea. Hata vitu si umechukua supermarket, kuna mtu ananifurahishaga akinunua vitu supermarket ya ombi, ananisikia hapa. Akinunua vitu supermarket ya ombi, ila akienda Mabibo sokoni, kama unamuona anachambua ndizi anaiombea, anachambua nyanya anaiombea. Sasa namuuliza, kwani huko supermarket hamna vya kuwekwa? Vinawekwa, kuna mapatano huko mbalimbali. Toka, yani hakuna palipokuwa sehemu salama, kwa sababu rafiki mzuri wa maombi, kila mtu ana imani anayoiamini, ana imani na anachokiamini. Kwa hiyo kuwa makini, kuwa makini popote pale. Na ndio maana hata tunasemaga kama wewe sio mwana maombi vya kutosha, achilia damu ya Yesu. Chochote unachokula, unachogusa, unapoingia, achilia damu ya Yesu, kwa sababu kila mtu ana namna yake anavyoyaendesha maisha. Kila mtu ana namna yake. Wewe una damu, mwingine ana damu ya kuku, mwingine sio ana kipaja cha nini. Kila mtu ana cha kwake. Kwa hiyo rafiki mzuri wa maombi, achilia damu ya Yesu. Achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu. Chochote unachokula, unachovaa, unapoenda, sehemu unazokanyaga, unapolala, achilia damu ya Yesu. Usiseme hapa ni salama. Eti labda umeenda nyumbani kwa mtumishi ukasema hapa ni salama. Wengine kwetu tunatoa watu mapepo. Umeenda vile pepo linakuona umezubaa zubaa. Mara fia. Achilia damu ya Yesu kokote unapokanyaga, popote unapokanyaga, popote yoyote unayekutana naye, achilia damu ya Yesu. Yaani kuna watu tukiendaga kukutana na baadhi ya watu ndo tunaomba, ndo unaomba nakataa, damu ya Yesu nifunike. Lakini kuna watu wako aka, yaani sijui tunauaga, sijui tunatumiaga vipimo gani, yaani sielewagi marafiki, sijui ni upendo, tunatumiaga kipimo cha upendo. Tunatumiaga sijui kipimo cha upendo nahisi kwamba huyu Mdogo wangu anasema watu weupe weupe sio wachawi. Wewe kakwambia nani ndugu yangu? Kakwambia nani hilo neno? Nani amekwambia hilo neno? Hakuna, hatuko salama sehemu yoyote. Tuondoke kwenye hayo mapatano, tujing'oe kwenye hayo mapatano, tuondoshwe kwenye hayo mapatano. Yaani chochote, popote, yoyote, mweupe mweusi, mwenye rangi asiyokuwa na rangi, ondoka kwenye hayo mapatano. Zile chipsi za mtaani tunazozipenda, ondoka kwenye hayo mapatano. Wewe anza kuomba, ombea hata hicho kibanda cha chipsi unachokipenda, alafu uone kama utaendelea kula hapo. Wewe mwenyewe unashangaa huwezi tena kwenda, unaanza tu bana, mimi siendi tena, mi pale bwana, ngoja kwanza. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tutakwenda kuomba, rafiki mzuri wa maombi, lakini leo ninaomba nisikilize ndoto hapa. Nasikiliza ndoto, lakini ndoto ambazo natamani kuzisikiliza zilenge hili somo ambalo tumesoma leo. Lilenge somo ambalo tumesoma leo. Niulize hata maswali, ndoto, maswali haya haya mapatano. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa damu tunatoka sisi, hatuna uwezo wa kujing'oa kwenye hayo mapatano, kwa sababu kumbuka, mapatano tulioingizwa, kuna sadaka ziliwekwa pale, kuna maagano yaliwekwa pale, kuna walinzi waliwekwa pale, kuna sahihi, kuna mihuri iliwekwa pale, kuna walinzi waliwekwa ili wewe usitoke kwenye hilo agano, usitoke kwenye hilo patano. Kwa hiyo tutakwenda mbele za Mungu. Damu ya Yesu ndio inaenda kutufanyia vita. Sisi hatuwezi kuifanya hiyo vita. Damu ya Yesu, hata tukimaliza haya maombi, endelea tu kupeleka damu ya Yesu kwenye patano lolote unalolikumbuka, kwenye patano lolote lile ambalo unasema hapa nimekumbuka, au Roho Bwana nikumbushe, tunaipeleka damu. Bwana Yesu apewe sifa sana, rafiki mzuri wa maombi. Amen. Twende mbele za Mungu kwa ajili ya kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, asante Mtakatifu, asante Mfalme wa amani, asante Mungu mwenye nguvu na uweza, asante uliye kimbilio na asante uliye msaada. Baba, tunakujilia tena, tumesikia neno lako sawasawa na Amosi 3:3 ya kwamba Bwana, kuna mapatano tumeingizwa ya siri, kuna mapatano tumejiingiza pasipo kujua, kuna vitu tumeambatana navyo kutokana na hisia, kutokana na upendo, kutokana na urafiki, kutokana na ndoa, kutokana na mahusiano. Kuna mapatano tumeingia Bwana kupitia vyakula, vinywaji, kupitia tendo la ndoa, kupitia mahoteli, nguo tulizozivaa, masanamu tuliyoyaabudu, madhabahu tulizoziabudu, koo tulizotokea. Baba, tunakusogelea leo, tunakusihi kwa damu yako ya thamani iliyomwagika pale msalabani. Damu ya Yesu na ikatufanyie vita leo, damu ya Yesu na ikatufanyie vita leo, damu ya Yesu na ikatufanyie vita leo Baba, na tukang'olewe tukatolewe kwenye kila mapatano e Bwana tulioingizwa na ndugu zetu, tulioingizwa na marafiki zetu, tulioingizwa na wapenzi wetu, tulioingizwa na watu wa kwetu, tulioingizwa na mabosi zetu, tulioingizwa na watu wa karibu yetu. Baba, kikaropo zata, damu ya Yesu, damu ya Yesu, kila patano e Bwana, kila mapatano ya kiganga, kila mapatano ya kichawi, kila mapatano ya kuzimu, kila mapatano ya wakuu wa anga, wakuu wa giza, falme, mamlaka, reko zoto paya, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, rikata jetokoria, yekobojata payanta, ikolobozoto koriata, kila patano, kila patano, leo najinasua, leo najitoa, leo najinasua, leo najitoa, kila mapatano, kila mapatano ya giza, kila mapatano ya waganga, kila mapatano ya ukoo, kila mapatano ya Bwana, rako zoto taya, damu ya Yesu, damu ya Yesu, pita ninasue, pita na unitoe, pita ninasue, pita na unitoe, kila maagano niliyoingia kutokana na mahusiano, kila maagano niliyoingia kutokana na marafiki, reko zota kayanta, kila patano, kila patano, kila patano, kila patano, kila patano, kila patano, leo najiondosha kwenye mapatano mabaya, kwenye mapatano ya uovu, kwenye mapatano ya dhambi. Yekorabasadabata, yekoriadabakashenata, yekoriadabasotadada, ikalamanda, yesotopiaba, yekoriadabaya, yekoteliaba, yekoroboba, yababababa.
Rakashedeketa Yesu totoya Baba, Baba, tunaiachilia damu ya Yesu na iende leo kwa kila rafiki wa maombi popote alipopatana na yoyote Bwana ambalo hilo patano linamtesa yekosotoria. Damu ya Yesu penya, damu ya Yesu pita kwa kila rafiki, kwa kila rafiki. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, mnasoe rafiki wa maombi, mtoe rafiki wa maombi kila mapatano, mapatano ya vyakula, mapatano ya vinywaji, kila patano lililopelekea kuingia kwenye madeni, kuingia kwenye umaskini, kuingia kwenye magonjwa, kuingia kwenye dhiki, kuingia kwenye tabu, kuingia kwenye giza, kuingia kwenye uchawi, kila patano, kila patano, damu ya Yesu leo pita, mnasue, pita na umtoe, pita mnasue, pita na umtoe, pita mnasue, pita na umtoe. Damu ya Yesu leo, damu ya Yesu leo, kila patano na waganga, watumishi wa uongo, mitume wa uongo, madhabahu za uongo, Baba tunajinasua, Baba tunajitoa, Baba tunaondoka kwenye hayo mapatano, mapatano ya kipepo ya mpinga Kristo, kila mapatano ya mababu zetu, ya uganga wao, ya uchawi wao, tunajiondosha, tunajitoa, tunajiondosha, tunajitoa, kila mapatano, kila mapatano, kila mapatano, Baba tunaondoka, Baba tunajitoa, Baba tunaondoka. Mapatano kwenye masoko, mapatano kwenye masoko, kila soko lililoingia patano na sisi kwa kujua au kwa kutokujua, Baba tunajitoa, tunajitoa leo, tunajiondosha leo. Mapatano ya kutuharibia pesa zetu, mapatano ya chuma ulete, Baba tunajinasua kwenye supermarket, kila supermarket, kila supermarket, maduka ya nguo, maduka ya viatu ya kazadaba, Baba tunajinasua, Baba tunajitoa, hotelini huko, maapartment huko, Baba tunajinasua kwenye hayo mapatano, kila mapatano, kila mapatano, kila mapatano, kila mapatano, damu ya Yesu yakabadiaba, damu ya Yesu tunasua, damu ya Yesu tutoe, damu ya Yesu tunasua, damu ya Yesu tutoe, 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 damu ya Yesu tutoe, damu ya Yesu tutoe, damu ya Yesu tutoe, ayadakata, damu ya Yesu leo usinyamaze, damu ya Yesu leo, kama ni kaskazini leo tutoe, kama ni mashariki leo tutoe, kama ni magharibi leo tutoe, kama ni kusini leo tutoe, Baba leo tutoe kwenye ardhi, kwenye uumbaji, kwenye hayo maji, Baba leo tutoe kwenye hiyo milima, Baba leo tutoe kila patano, kila damu kama sadaka iliyoambatanisha kwenye hilo patano, damu ya Yesu leo tunasue, tutoe kwenye hizo sadaka, kila sadaka, kila sadaka, kila sadaka iliyoambatana na hilo patano, kila sadaka, damu ya Yesu kama sadaka kuu, damu ya Yesu kama sadaka kuu, leo nitoe, leo tutoe marafiki wa maombi kwenye hizo sadaka, kwenye hizo sadaka, sadaka za patano, sadaka za patano, viapo vya patano, maneno ya patano, makubaliano ya patano, damu ya Yesu tutoe, damu ya Yesu tunasue, damu ya Yesu tutoe. Rakashedebata, damu ya Yesu leo usinyamaze, damu ya Yesu usinyamaze, damu ya Yesu usinyamaze, mpaka tumenasulika, mpaka tumetoka kila patano la kuharibu uzao wetu, vizazi vyetu, watoto wetu, elimu zao, damu ya Yesu tunasue, damu ya Yesu tutoe kila patano la majini baba, uzinzi, ukahaba, ulevi wa kila namna, kila mapatano, kila mapatano ya tabia mbaya, ya uovu, dhambi, Baba tunajinasua, Baba tunajitoa, Baba tunajinasua, Baba tunajitoa kila patano la ucheleweshaji, kutuchelewesha kwenye hatima zetu, kwenye hatima zetu, kwenye kumiliki kwetu, kila patano lililokusudiwa ili kutuchelewesha, ili kutukwamisha, damu ya Yesu leo pita, tunasue, pita na ututoe, pita tunasue, pita na ututoe kwenye hayo maagano, kwenye hayo mapatano, mapatano ya magonjwa, mapatano ya pombe, Baba leo leo kila patano, kila patano ya sisi na hizo baa, damu ya Yesu tunasue, damu ya Yesu tutoe kila patano, kila mapatano ayakorea baba yekoria kida yasanakaria yokosotototo yekaria na baba, damu ya Yesu tunasue, damu ya Yesu tutoe akayaraka Kila patano, kila mapatano, mapatano ya siri niliyopatana Baba kwa kutokujua, yamkini kwa maneno yangu nimekubaliana na magonjwa, nimekubaliana na umaskini, nimekubaliana na dhambi na uovu, nimekubaliana na mapepo na nguvu za giza. Baba leo natoka kwenye hayo mapatano. Baba leo natoka kila mapatano, mapatano ya uvivu, mapatano ya uchafu. Baba leo natoka kila mapatano ya usingizi. Baba leo ninatoka kila mapatano, kila mapatano. Baba najinasua, Baba ninajitoa, Baba najinasua, Baba ninajitoa, Baba najinasua, Baba ninajitoa kila mapatano, mapatano ya magonjwa, mapatano ya PID, mapatano ya uvimbe. Baba najinasua kila patano na uvimbe. Baba ninatoka, Baba najinasua kila patano, kila patano na sukari na moyo na kansa. Bwana tunajinasua kwenye kila gonjwa, kwenye kila magonjwa, kila utasa, kila utasa. Baba tunajinasua, Baba tunajitoa kwenye hayo mapatano. Baba tunajiondosha, Baba tunajitoa. Eyadakaya kila patano, patano Bwana la ukeweza, patano la kuteseka kwenye ndoa. Baba tunajinasua, Baba tunajitoa, patano la kuteseka kwenye maisha. Baba tunajinasua, Baba tunajitoa, Baba tunajinasua, Baba tunajitoa. Yekorabasada batai lekoriana masada badiana yekotopla na majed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 e.
Rekozoko shata paradish. Rikapana mante barade. Sheteke Rikoparadia barade. Shateria barade rekozo.
Baba, kila patano, kila patano, kila patano, kila patano Baba, tunanasuka, tunatoka, tunajinasua na tunatoka, tunajinasua na tunatoka, tunajinasua na tunatoka, tunajinasua na tunatoka.
Rekozoto Baba kila Baba kila patano. Kila patano ninanasuka natoka. Ninajinasua na kutoka. Ninajinasua na kutoka. Damu ya Yesu, damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Najinasua na kutoka.
Baba, yale mapatano tulioingia na wale wanaume, Baba, yale mapatano tulioingia kwa ajili ya tendo la ndoa, Baba, yale mapatano tulioingia kwa ajili ya damu zetu za hedhi, Baba tunajinasua, Baba tunajitoa, Baba tunajinasua, Baba tunajitoa kila patano linalokataza mabinti kuingia kwenye ndoa, mabinti kuingia kwenye ndoa, kila patano Baba tunajinasua, Baba tunawanasua.
Najinasua na kutoka. Yale mapatano ambayo niliingia na wale niliyoingia na wale wanawake, niliyoingia kwa ajili ya tendo la ndoa, yale mapatano niliyoingia, kila mapatano, yale wanawake niliyowahi kulala nao, niliyowahi kufanya uzinzi, niliyowahi kulisahau, niliyowahi kulala nao, yo waliowahi kulala zangu, waliowahi kufanya kila kitu, damu ya Yesu ninajinasua, ninajinasua natoka, ninajinasua nasuka, ninasuka, kwenye kila mapatano kwenye kila mapatano kwenye kila patano damu ya mapatano ya Bwana, mapatano ya kuita ndoa, mapatano ya kuwa mapatano, mapatano ya Yesu mapatano ya Yesu, mapatano damu ya Yesu, damu ya Yesu, ninasua ninatoka kwenye kila patano niliyowahi kukataa, kuhusiana na kuhusiana na Yesu rikaparada lekata kila patano lililoingia kila patano iliyokuhusiana na iliyokuhusiana na iliyokuhusiana damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu natoka, kwa damu ya Yesu natoka, kwa damu ya Yesu natoka kwenye kila patano, kila patano damu ya Yesu ondoka, hiyo ondoka, ondoka kwa damu ya Yesu, kila patano damu ya Yesu damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu,
Nasuka binti maombi, nasuka binti maombi, nasuka nasuliwa, nasuka nasuliwa, toka kwenye hilo patano, toka kwenye hilo patano, toka kwenye hilo patano, toka kwenye hilo patano, toka kwenye hilo patano. Kila binti asiyeolewa tunakutoa kwenye hayo mapatano kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, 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 kwa damu ya Yesu, toka lekosotoria, toka kwenye hayo mapatano, toka kwenye hayo mapatano, ondolewa kwa damu, ondolewa kwa damu, ondolewa kwa damu, damu ya Yesu leo. Fanya msako kwa marafiki wa maombi wote wanaokwama kwenye lango la ndoa. Fanya msako leo, watoe, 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 watoe.
kwenye kila linalokataza linalokataza yatapara zoto kila patano ambalo
Malaika ingia kazini, ayana makatata, watoe, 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 watoe. Toka wewe dada, toka huko, toka, toka wewe kaka, toka huko, toka, toka kwenye hilo patano, toka kwenye hilo patano.
kila patano wakati
Dada nakuita, dada nakuita, dada nakuita, toka kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
kwenye kila patano damu ya Yesu pita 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 pita, fanya msako, fanya msako, makasoko paradiamante liko paradia tapanandos shata paradia, kila patano lililopatana, kila patano lililopatana linazaliwa siku nazaliwa, damu ya Yesu leo pita na kunasua, pita na kutoa, pita na kutoa kwenye kila patano la jina, kwenye kila patano la jina, kwenye kila patano la jina, patano lote la jina, damu ya Yesu pita unasua, natoka kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Dada na utoke, kaka na utoke, binti na utoke, toka huko, toka, toka kwa damu ya Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa damu ya Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa damu ya Yesu, toka kwenye hilo patano, kila patano linalokuchelewesha leo tunakunasua, tunakutoa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kila patano linalokukatalia kukaa kwenye ndoa, damu ya Yesu, damu ya Yesu ikakutoe kwenye hilo patano.
Kila patano linalokatalia kukaa kila patano langu,
Kila patano linaloleta maumivu kwenye ndoa yako, damu ya Yesu ikutoe kwenye hilo patano.
kila patano langu linaloleta kila patano linaloleta maumivu kwenye damu ya Yesu
Lekopaya na Masaya, kila patano la umaskini
kila patano la umaskini
linaozuia pesa yako, linaozuia maongezeko, linaozuia kuzaa sana, damu ya Yesu ikakunasue na ikakutoe.
linaozuia pesa linaozuia maongezeko, linaozuia kuzaa sana, damu ya Yesu, damu ya Yesu kanasua damu ya Yesu kanasua.
Damu ya Yesu ikakunasue na ikakutoe. Baba ni asante, maana tumenasuliwa kwa damu.
Baba ni asante, maana tumenasua
Baba ni asante, Maana tumetolewa kwa damu. Baba, ni asante kwa maana kwa neema yako, kwa huruma yako, e Bwana, tumenasuliwa na tumetoka. Tunasema asante mwamba uliye imara, tunasema asante Bwana wa mabwana, tunasema asante Mungu mwenye nguvu, wewe unayetupambania na kutuwezesha. Tazama Bwana, ni usiku mwingine, damu ya Yesu kama mlinzi mkuu na iende ikatulinde, ikatupambanie. Damu ya Yesu kalinde vitanda vyetu, malango yetu, mali za kwetu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu ukatulinde, damu ya Yesu ukatutoe, damu ya Yesu ukatufunike kwenye kila mapatano, e Bwana, kwenye zile mali tunazomiliki. Yamkini ni kweli tulizinunua, lakini tumeunganishwa kwenye mapatano. Kila mali tunaoimiliki ambayo imesimamishwa kama patano, kama alama, kama mlango wa kuleta mateso kwetu, damu ya Yesu tunasue. Damu ya Yesu tutoe, damu ya Yesu tunasue, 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 damu ya Yesu tutoe. Kila mali e Bwana tunayoimiliki ambayo imetumika kama patano, ambayo imeletwa kwetu kama patano, ambayo imeletwa kwetu kama mlango wa kusimamisha hayo mapatano, ya kupitisha hayo mapatano, kwa damu ya Yesu tunakomboa mali zetu, kwa damu ya Yesu tunakomboa mali zetu, tunaondosha hayo mapatano kwenye kila mali tunayoimiliki, kwenye kila mali tunayoimiliki, kwenye kila mali tunayoimiliki, tunaondosha hayo mapatano, tunatosha, tunaotoesha hayo mapatano katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, asante, asante Jehova. Damu ya Yesu kama mlinzi mkuu na iende malangoni, ikatufunike, ikatutetee. Damu ya Yesu kama mlinzi mkuu, pita kwenye malango, pita kwenye malango. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu kama mlinzi mkuu, pita malangoni. Patano lolote lililosimama malangoni, ambalo linasubiri kuzubaa kwetu, ambalo linasubiri uovu wa namna yoyote utendeke ili lipate kupenya. Damu ya Yesu ondoa hilo patano kwenye hayo malango. Damu ya Yesu ondoa hilo patano na patano utaoendelea kuleta uharibifu kwenye maisha yetu kizazi baada ya kizazi, kwa maana tumeomba na damu ya Yesu imetuondosha kwenye hayo mapatano, na damu ya Yesu imefunga malango ya patano, na damu ya Yesu imefisha malango ya patano. Hautapenya, hamtapenya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, tunagonga muhuri wa moto wa Roho Mtakatifu haya maombi yote, atayefuta haya maombi amejifuta mwenyewe. Tunakataa roho zote za visasi, malipizi, mapatilizi na mafatilizi kwetu na kwenye kila kitu chetu, bali damu ya Yesu kama mlinzi mkuu iendelee kututetea, iendelee kutulinda. Baba yetu, tunasimama na sadaka zetu Baba, tukisimamisha na sadaka ya damu ya Yesu iende kwenye haya mapatano, ikaondoshe, ikatoweshe.